ECA, Tume ya Uchumi wa Umoja wa Mataifa kwa Afrika, kwa kushirikiana na BetaCube imetangaza uzinduzi wa programu yake ya kwanza ya Tech Africa Woman, ikiwaalika waanzishaji wa hatua za mwanzo zinazoongozwa na wanawake kutoka Ethiopia, Senegal, Tanzania na Tunisia kutuma maombi yao. TAW, Tech African Woman, ni program ambayo imezinduliwa kwa madhumuni ya kuwawezesha waanzishaji wa kike kuongeza ujuzi wao ili kujenga uanzishaji wa teknolojia imara kutoka mwanzo, kuharakisha mabadiliko ya mawazo ya mradi kuwa mifano ya biashara iliyoidhinishwa na kuendeleza ushirikiano wa mifumo tofauti ya kiikolojia ya Afrika.
Hello, my name is Ahmed. I'm a program manager of TAW, Tech African Women Program. It's an entrepreneurship program that is powered by the United Nations Economic Commission for Africa and implemented by BetaCube, the Tunisian Venture Builder Program. The program is targeting 4 African countries, which are Tunisia, Senegal, Tanzania, and Ethiopia. And we are here now today in Tanzania after organizing 2 training days, full days, from 9 to 5, in which we had local trainers to train the teams and the participants about business model canvas, about pitching, about how to do market analysis, etc. So
Mpango huu umeanza rasmi mwezi Agosti na utamalizika Desemba 2022 na unajumuisha awamu tatu, kambi za mafunzo ya kina ya siku 3 na mashindano ya kupiga kura yatafanyika Tunisia, Senegal, Ethiopia na Tanzania kwa ushirikiano wa wachezaji wa ndani wa mfumo wa kiikolojia. Timu itakayoshinda katika kila kambi ya boot itashinda zawadi ya pesa taslim dola za Kimarekani 2,000. Programu ya miezi miwili ya ujazo mtandaoni kwa waanzishaji wawili bora kutoka kila nchi, kila nchi itakayochezesha kufikia utayarishaji wa soko na uwezeshaji. Na sherehe ya mwisho itafanyika nchini Ethiopia huko Addis Ababa katika kituo cha mikutano cha ECA, ambapo waanzishaji 8 wataalikwa kucheza ili kushinda tuzo ya mwisho ya programu. Ruzuku ya pesa taslim dola za Kimarekani 7,000 kwa waanzishaji bora. Ikumbuke.
Naitwa Juliana Busasi, ni mshindi wa kwanza wa mwaka 2022 wa Tech African Women Tanzania, na nimefurahi kuwa katika programu hii kwa sababu nimepata elimu kubwa sana kuhusiana na ujasiriamali na jinsi ya kuanzisha kampuni, kuelewa zaidi vizuri kuhusu masoko yangu ili kuweza kuweka kampuni yangu katika ukuaji na mlolongo mzuri ambao utafanya mafanikio kwenye biashara yangu. Ninatamani wanawake wengi wa Tanzania wapate fursa kama hii, na nina imani mwaka kesho na miaka ijayo wanawake wengi sana wa Tanzania wataweza kuwa katika hii program, hasa wale ambao wanatumia teknolojia katika kutatua matatizo katika jamii. Ninachokifanya mimi katika kampuni ya Ujana ni kutoa jukwaa ambalo watu wanaweza wakanunua vifaa vya afya ya jinsia na uzazi. Ninaongelea kondom, ninaongelea pedi, ninaongelea vifaa vya uzazi wa mpango, huku tukivunja mipaka ya kijamii na kitamaduni ambayo mara nyingi hujenga hofu na unyanyapaaji pale ambapo watu wanataka kupata vifaa hivi. Kwa mfano, msichana kama mimi leo nikitaka kwenda dukani kununua kondom, lazima kila mtu aniangalie mara mbili tatu. Mwanafunzi mwenye miaka 18 ambaye mwanafunzi wa miaka 18 ambaye yuko katika umri wa uzazi anapata shida kupata vifaa hii, lakini sio kwamba havihitajiki, ila tu ni ugumu ambao umetokana na jamii yetu kiutamaduni na unyanyapaaji kuhusiana na hivi vitu.